Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV. Karibu kwenye kipindi chetu, kipindi maalum ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumanne, na huwa tunakuletea mgeni ambaye anakuwa anatuelezea historia ya maisha yake tangu ambavyo alikuwa hajamjua Mungu na alivyookoka na kutumika kwake na miujiza ambayo Mungu ameweza kuitumia kupitia yeye. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kuwa nasi tangu wiki tatu zilizopita ambapo tulikuwa na mgeni wetu Mchungaji Majaliwa Lameck, ambapo kaelezea kuanzia sehemu ya kwanza hadi ya tatu kuhusu maisha yake kiujumla, na ambapo alikuwa ni Muislamu lakini leo hii ni mchungaji, tena ni kuhani msaidizi katika kanisa Ushindi Msalabani TV. Kwa hiyo tuko leo tunamalizia kipengele cha mwisho ambacho atatuelezea namna ambavyo Mungu aliweza kumtumia katika huduma hii ya Ushindi Msalabani. Karibu mchungaji tena.
Amina. Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya maisha yangu nilipoanza kuokoka, nishahadisia hapa nilipofika, Mungu amenitumia mpaka hivi tunavyoongea. Mungu ni mwema kwetu sisi. Alishaokoa watu 8, tumebakiza watu watatu tu ambao ni baba na kaka na dada, watu watatu. Na wenyewe naendelea, sijachoka kwa sababu Mungu anasema tusichoke. Na watolea sadaka inene na imkumbushe Mungu kwa sababu ya wale watu ili waweze kuokoka, tuwe salama.
Amina mchungaji.
Amina.
Nadhani ni jambo jema sana umeweza kuhakikisha kwamba sio mwenyewe ambaye unaweza kuiona hii neema, lakini pia iweze ikawaangazia wengine kama neno la Mungu linavyosema kwamba nuru au taa lazima uiweke juu iweze kuangaza. Hatuiweki chini ya uvungu. Bila shaka umekuwa nuru kwa watu wengine.
Amen.
Sasa Mchungaji Majaliwa, tunaomba utuelezee na uelezee pia watazamaji kwamba katika utumishi wako sasa, safari yako ya utumishi, bila shaka Mungu ametenda mambo makubwa kupitia wewe na kuwasaidia watu wengine.
Amen.
Je, ni mambo gani ambayo yanaweza yakawa kama ushuhuda ambayo Mungu aliyatumia kupitia wewe kwenye utumishi wa kumtumikia yeye?
Amen. Kwa kweli kwenye utumishi wa kupitia mimi Mungu ametenda mambo makubwa sana. Mungu ametenda yani mengi sana ambayo Mungu ametenda kupitia mimi. Jambo la kwanza, kuna watu ambao walikuwa wanatafuta kazi, wana vibali, wamemaliza, wamepewa kila kitu chuo kikuu, wametafuta kazi sehemu nyingine, wamekosa, wamejaribu kwa kila njia, wameenda kwa waganga wa kienyeji, lakini kila wakiomba kazi hawapewi. Lakini walipokutana na mimi, Mungu alinitumia kwa njia ya ajabu. Yale majonzi waliokuwa nayo yaliondoka baada ya kuwawekea mkono na kuwaombea. Kila aliyekuwa naomba kazi akapata. Hususan alikuwepo baba mmoja anatoka Moshi. Yule baba alikuwa anafanya kazi World Vision. Wakati huo anafanya kazi, alifukuzwa bila yeye kutambua. Alienda kazini, wakamwambia wewe bwana, tumekufuta kazi. Akarudia kutafuta kazi, hakupata tena. Akaenda kwa waganga, hakuweza kupata. Alipoambiwa kuna mtumishi yuko Kigamboni, akanipigia simu. Na mimi nikamwambia njoo tukutane. Tulivyokutana akanielezea, nikamwambia hakuna kilichoshindikana kwa Mungu, ngoja tuombe. Tulivyoomba mpaka hivi leo navyosema, kampuni karibia 6 zote zilimhitaji. Kwa hiyo alichagua nayo itaka na akaenda mpaka hivi anafanya kazi.
Bila shaka ni jambo kubwa sana mtu ambaye alishakata tamaa na kutokuwa tena na mwelekeo wote, lakini kupitia maombi na Mungu kutumia wewe kwenye utumishi huo akapata kazi tena na watu kwa kumgombania.
Yeah.
Na jambo lingine ambalo unaweza ukasema kwamba kweli Mungu ili hapa naweza nikamtukuza kwa kunitumia.
Jambo lingine la kumtukuza Mungu kwa kunitumia, nilikuwa natembea sana kila siku nikimwomba Mungu watu wote wapate kukujua. Walio na mahitaji ni wengi sana, lakini wengine wameshindwa hata kukutukuza wewe kwa sababu wameomba hawajapata.
Mungu akawa ananikutanisha na watu ambao wanahitaji watoto. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni muumini wa Kiislamu alitoka Zanzibari, na yeye ametafuta watoto, ametembea kwa waganga kila sehemu, ameshaachana kama mara 5 kwa sababu ya kutoka kupata mtoto. Bahati nzuri akaja Dar es Salaam, akakutana na mama mmoja, akamwambia yupo mtumishi mmoja, ngoja tumpigie simu tukutane. Na yeye akaja, tukakutana naye, akanihadisia. Nikamwambia Mungu wetu hajawahi shindwa, kwa sababu Biblia inasema mkiwa na imani mnaweza mkauambia mlima huu ung'oke. Na mimi nikategemea kwamba kwa yule mama kuna mlima umepandwa ambayo kwa akili zake au kwa akili za mwanadamu hauwezekani ule mlima kung'oka. Lakini nikajua kama Mungu amesema anaweza kung'oa mlima, anatoa. Nikamwambia mama, machozi yako yamefika mwisho, Mungu anataka kukutendea. Yule mama hakuamini, akasema ni kweli Mungu anaweza kanitendea. Akaniambia mtumishi, nimetembea sehemu na sehemu, kama ni waganga nimefanya, yani kama nikipata mtoto itakuwa ushuhuda. Kabla sijamlea mimi nitampeleka kwa mama kumwambia huyu Yesu amenitendea. Nikamwambia madamu umemjua Yesu anaenda kukutendea sasa. Nikamwambia futa machozi yale uliyokuwa nayo, futa vilio ulivyokuwa navyo, mwaka huu mwezi huu utapata mimba, majira kama haya utakuwa umebeba mtoto. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Tukaanza kuomba. Nilipoanza kuomba, kumbe wametuma jini la kuzuia mbegu isiweze kuingia kwenye kizazi. Lile jini nikalipiga, wakatuma mzimu nikausambaratisha. Nikamwambia sasa mama, ondoka ukafanye kawaida unayoifanya, mwezi huu utapata mimba. Na mwezi ule ule yule mama alipata mimba. Mpaka hivi ninavyoongea, yule mama huwaga anakuja na mtoto. Alipata mtoto akampeleka Zanzibari, wazazi wake hawakuamini. Kumbuka alikuwa ameachana na wanaume watano kwa sababu ya kutokupata mtoto. Mwanaume wa sita ndo akapata mtoto. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyoongea ana mtoto kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo kwa kutumia mimi, Mungu kwa kunitumia, nimeona mambo mengi katika mikono hii na kinywa hiki. Mungu anafungua wengi, na ni wengi sana kupitia hao waliokuwa wanalilia watoto ambao wamefanikiwa watoto. Huyu nimemtolea mfano kwa sababu ni mtu alikuwa anaamini katika dini ya Kiislamu, na wengi wanamwambia huwezi kupata mtoto, lakini amepata mtoto na anayo mpaka hivi leo.
Amina, jambo jema. Sasa mchungaji, tukiachana na hayo, ni mambo gani ambayo unaweza ukamwambia mtazamaji kwa kumwelezea manufaa ya kuwa katika Yesu Kristo, kumjua Mungu na kumtumikia Mungu na kuishi katika maisha ya wokovu? Kwa sababu bila shaka kuna mambo mengine ambayo wewe ukiangalia unasema hakika haya ni manufaa ya kumtumikia Mungu.
Amina. Mi kitu kimoja ambacho naweza nikamwambia kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa Mungu alimpa baraka zake, lakini vinatokana baraka yako unaipatia wapi. Mungu kila aliyemuumba alimpa baraka yake na alimpa hatima yake. Sasa ukicheza na hatima unacheza na maisha yako. Maana ya kwamba hata mimi nilikuwa miongoni mwa watu niliokuwa nimechezea hatima, sikujua kama mimi Mungu alikuwa amenipa baraka ya namna hii. Kwa hiyo kama ukimpokea Yesu akampa maisha yako, ni vitu vingi utapata kujua. Utajua kumbe mimi sio wa kawaida. Mimi niliumbwa ili nifanikiwe. Nilikuwa sifanikiwi kwa sababu kuna mtu alikuwa anazuia mafanikio yangu. Kwa hiyo ukija kwa Yesu, vile vilivyofungwa ulivyokuwa huvioni, unaanza kuviona. Unaanza kutambua kumbe kuna vitu vilikuwa vimefungwa. Ukumbuke mpendwa, kama Biblia ilivyoandikwa kwamba shetani alikuwa malaika afunikae. Kwa hiyo anaweza kukufunika ukawa unaangalia unaona giza mbele. Ili ukimpa Yesu maisha, yeye anasema ni nuru. Maana kwamba utaona vitu ambavyo ulikuwa huvioni. Kwa mimi kwa kushauri, ukija kwa Yesu utabadilika. Hata kama ulikuwa ni dhaifu utabadilika tu. Ukitaka kuona kuna watu ambao ulikuwa unaona ni dhaifu, lakini wakimpa Yesu maisha wanabadilika. Na mimi nikushauri wewe uliyeteseka, wewe uliye na shida mbalimbali, hakuna wa kutatua shida yako zaidi ya Yesu Kristo.
Na hatatui kwa pesa, anatatua kwa bure tu. Mkabidhi moyo wako na maisha yako, uachane na vile ulivyokuwa unatenda, umwambie na kungoja wewe Bwana, utayaona manufaa kupitia kwa jina lake.
Amina mchungaji. Mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho na kwa hii sehemu ya nne, huu ndio mwisho wa ushuhuda huu au kipindi maalum ambacho kilikuwa kinamhusu mchungaji Majaliwa Lameck. Na ametuelezea mambo mengi, bila shaka tumejifunza tangu alivyokuwa anafanya mambo ya kiganga, tangu kwenye imani potofu ambazo alikuwa anaamini katika uchawi, majini, lakini mwisho wa siku leo hii amekuwa ni mtu ambaye historia yake ni funzo kubwa kwangu na kwako pia. Kwa hiyo nazidi kukukaribisha Jumanne ijayo ili uweze kuwa pamoja nasi katika hiki kipindi maalum. Tutakuletea tena mgeni mwingine. Kwa hiyo jiandae kupokea historia nyingine na ya kusisimua na ya kukuza imani yako. Asante, na naomba Mchungaji Majaliwa ungefunga kwa ajili ya maombi na kuwatakia baraka watazamaji wote ambao wameweza kufuatilia tangu mwanzo mpaka sasa na hata kwa wale ambao wamekusikiliza muda sio mrefu.
Amina, tuombe Mungu, lakini jambo moja nataka niongee kabla sijaomba Mungu kwamba kwa sasa hivi ukitaka huduma hiyo ni bure.
Ndiyo.
Tuko hapa Kigamboni Mji Mwema. Ukifika pale Mji Mwema ukishuka utaona ubao ulioandika Ushindi Msalabani. Utapita ni karibu, ukishuka tu hapo hapo kituo utaona msikiti, kuna njia ya vumbi, utapita hiyo barabara ya vumbi mkono wa kulia kama umetoka feri. Kama umetokea Kongowe ni mkono wa kushoto. Utapita hapo, utakuja kanisa liko mbali kama mita 5 tu utafika. Kwa hiyo nakukaribisha. Ngoja nikuombee na nikutakie baraka, uendelee kufuatilia vipindi vyetu na Mungu atakubariki.
Amina.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tazama Mungu, kama vile ulivyoniita mimi, wako wengine walikuwa gizani wanatufuatilia, na wengine Bwana umewaponya kupitia mikono hii, na wengine wanatamani kuponywa Bwana. Nami kwa neno hili Bwana na kwa ushuhuda huu ukamguse mama huyo anayesikia na baba huyo anayesikia na watoto na vijana, ili wapate kukusadiki wewe na kukujua wewe Mungu wa pekee. Ninaomba Baba, uwepo wako na nguvu zako ukaingie ndani ya mioyo wa kila mmoja mmoja aliyesikiliza neno hili. E Baba, pale alipokuwa amefungwa pakapate kufunguliwa, ili jina lako likaingie. Umesema damu yako ni damu ya utakaso, ukawatakase rohoni wale ambao walikuwa wamefungwa rohoni. Baba, ninaomba ukafanyike kuwa ufunguo katika maisha yao, kama vile ulivyosema katika neno lako la Isaya 22:22 kwamba na ufungua nyumba ya Daudi umeweka begani mwake. Nami natangaza kuwafungua kila aliyefungwa, ili Bwana wapate kukujua wewe Mungu wa pekee. Ninatamka baraka sawa sawa na neno lako ulilosema kwamba atabarikiwa yule atendaye kazi kwa mikono yake. Nami naomba Baba, kila atakayefanya kazi kupitia mikono yake ukambariki sawa sawa na neno lako. Sante kwa sababu Mungu utakwenda kuwainua, na Baba watatamani tena kusikiliza kipindi hiki na kingine kinachoendelea. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, wote tukasema amen.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina. Nashukuru mchungaji. Mungu akubariki pia.
Amina. Amina.
Na asante.